Mwaka wa jubilei. Ibada ni kumheshimu Mungu. To honor God. Ni kumheshimu Mungu kwa kila agizo lake. Kusanyikeni, kusanyikeni. Kanisa, huna ibada kwa sababu ya sababu zako za kitumwa. Ha? Nakaa kimya duniani huku. Kwa sababu zako za uwe mtu mwingine. Jubilei inakufanya kuwa mtu mwingine. Amen, amen. Utafurahia kuabudu. Nyumba ya Mungu ipo. Si hapa nyumba ya Bwana. Eh? Uwe na muda na madhabahu ya Bwana. Jubilei ingeleta hamasa na shauku ya kumtumikia. Jubilei inakuletea hamasa na shauku na ukereketwa wa kumwabudu Mungu. Haleluya. Na kumtumikia Mungu vizuri na kujitoa kwa Mungu sawa sawa. Jubilei ingeza shauku. Watu wana shauku. Bado hawako kwenye jubilei, bado ni watumwa. Jubilei ikutoe katika jina la Yesu. Sema, e Bwana, jubilei iwe na kazi kwangu sasa. Niko tayari kufuatana na mashauri yote yaliyo ndani ya jubilei katika jina la Yesu. Tafakari vizuri jubilei. Siku ya Pentecost. Pentecost maana yake 50. Maana yake ni siku ya 50. Holy Spirit na kuwa watu wengine. Sawa? It was jubilee katika siku ya 50. Jubilee za siku. The fifth day. Kuna mambo katika jubilee. Kuna mambo yanatokea au yanatendeka katika jubilee. Sema katika jina la Yesu. Siku ya leo jubilee. 54 mstari. Kama mtu atajitahidi kujitoa kwenye aina fulani ya kifungo kwa nguvu zake, kwa malipo fulani ya kwake, ikashindikana, asubiri mwaka wa jubilee. Kuna watu wanajitahidi kutoka kwenye kona fulani. Never. Najitahidi kutoka kwenye mauti, kwenye vifungo vya adui, kwa nguvu zako, kwa bidii yako. Watu wana struggle. Halo, itafute jubilee. Nasema itafute jubilee.